E bwana Juma Lokole, kwanza wafuatiliaji na watazamaji wa Together Online wanahitaji kujua bwana kwamba kuhusiana na hili sakata ambalo linaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, tunajua kabisa kwamba wewe ni moja kati ya mwanafamilia wa WCB, au sio? Kwa maana yake utakuwa unajua vitu vingi sana kuhusu ile familia. Kuna skendo bwana kwamba Wema Sepetu pamoja na Diamond wamerudiana. Sasa kwa vile leo tuko na wewe live, utaenda kutuambia kila kitu kwamba hizi story kweli zina ukweli ndani yake au ndo hivyo tu uvumi uvumi wa mitandaoni. Wewe kama mfuatiliaji na nani yule tunamuita, yani mtu wa karibu wa WCB, manake ni kwamba utakuwa unajua kabisa kinachoendelea, au sio? Kwa maanake tunaomba utuambie kwamba ni kweli kabisa Diamond pamoja na Wema Sepetu wamerudiana, lakini vile vile ukiachilia mbali Diamond pamoja na Wema Sepetu, tunasikia pia Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo wameachana, au sio? Sasa tunataka kujua kwamba je, ni kweli kabisa Kusa ndo kwa sasa hivi yupo na Aunty Ezekiel au inakuwaje? Hebu tuambie bwana kinaga ubaga.
Haya, tunaanzia wapi? Tunaanzia kwa Kusa, tunaanzia kwa Mose Iyobo na Aunty Ezekiel. Okay.
Yeah.
Aunty Ezekiel na Mose Iyobo ndo nani mapenzi malgea. Malgea hakuna mapenzi, mapenzi yameisha, kila mtu yupo kwenye mambo yake. Mose Iyobo yupo kwenye hubarake, Aunty Ezekiel pia yupo kwenye hubarake. Aunty Ezekiel sasa hivi yupo na, kwani tufiche fiche, Aunty Ezekiel sasa hivi yupo na Kusa, wanakula raha. Mose Iyobo yupo na mtoto wake wa Kisomali, wanakula raha. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Tuendelee.
Mhm.
Ndio hivyo, hamna shughuli tena.
Du, kwa hiyo Kusa ameamua tena kuwa na Aunty Ezekiel na maybe anataka kumrudisha kwenye mziki kwa sababu zamani pia Aunty Ezekiel alikuwa anaimba. Jamani, huyu Kusa ni yule ambaye alikuwa ni mpenzi wa Ruby, au sio? Wakaachana na Ruby na tuliona hizo skendo zilivuma sana mitandaoni. So huyu Kusa ndo kwa sasa hivi yupo na Aunty Ezekiel. Juma Lokole, ni kwamba Kusa anataka kumrudisha tena maybe Aunty kwenye mziki au inakuaje hapo?
Na yote ya yote inawezekana kurudisha kwa sababu Kusa ni kijana handsome boy. Kusa alikuwa hapa katikati mjane, Mama Kuki naye pia akawa mjane kidogo. Kwa hiyo mambo hata akiwa wawili sio mbaya, watapata pia mdogo wa Kuki mzuri. Mose Iyobo naye mjane, huyo dada huko sijui bado naendelea kumtafuta nimjue ni nani, ila kwa sasa hivi mapenzi ya Mose na Mama Kuki tata bai.
Aise, sasa nani ambaye wewe unahisi kwamba alikuwa ni tatizo kati ya Mose pamoja na Aunty Ezekiel? Yaani nani ambaye unahisi kwamba ni tatizo kwa mwenzake? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na hiyo kapo, au sio? Nani ambaye wewe unahisi kwamba ni chanzo cha kuachika au kuachana au kuvunjika kwa penzi lao?
Kwa hilo sijajua, sijafahamu kwa sababu mapenzi yanakuwa na changamoto nyingi sana. Yanakuwa na changamoto.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa siri ya kitanda. Kila mtu ukimwambia, ukifuata Mose ukimuuliza atakwambia Mama Kuki ana shida.
Okay.
Ukimfuata Mama Kuki atakwambia Mose Iyobo ana shida. Kwa hiyo hiyo inakuwa siri yao bayana. Kwa sisi wengine tuna noti kutokana na muonekano wao.
Okay, sawa. Sasa Juma, vipi kuhusiana na hizi skendo pia ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kuvuma na kutrend mitandaoni kwamba bwana kaka mkubwa ambaye ni Diamond wamerudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani wa kipindi hicho Wema Isaac Sepetu. Hizi skendo bwana zimekuwa zinatambaa sana mitandaoni pasipo kuwa na uhakika, au sio? Kwa vile leo tuko na wewe Juma Lokole, nadhani utaenda kutufafanulia kile kitu ambacho kimetokea. Hebu tuambie bwana kinaga ubage, kwa sababu watazamaji na wasikilizaji wa Together wako hapa kwa sababu ya hiyo mada, au sio? Hebu tuambie bwana, ni kweli hawa watu wamerudiana au ndo ni skendo skendo tu ambazo zipo?
Hilo bwana dini tutakuja kuliongelea corona ikiisha.
Ah, Juma Lokole, Juma Lokole, tuambie bwana, hebu achi hizo mambo, tuambie, tuambie, tuambie bwana, nini ambacho kinaendelea, kwa sababu leo tuko na wewe bwana, hebu tudokezee hata kwa mbali bwana, nini ambacho kinaendelea kwenye uhusiano huu ambao kwa sasa hivi inasikika kwamba upo na umeanzishwa upya. Hebu tuambie bwana Juma, acha hizo mambo bwana.
Hilo swala tutakuja kuliongelea corona ikipita, kwa sababu ni swala zito kidogo. Tutakuja kuliongelea mimi na wewe live kabisa.
Ndio.
Si unajua mimi siwezi kuweka uchafu kooni.
Au ndo kusema kwamba wanataka kutufanyia surprise ya watu, kwa sababu du haya mambo yanavyoenda hatuelewelewi hivi. Hebu tuambie bwana, au ndo surprise, tujiandae kwa surprise au inakuwaje hapo?
Yote ya yote yote inawezekanika, kwani kuna baya? Basi kama ni surprise tutajua, kama ni nini tutajua, lakini acha tuone kwanza corona hii inaishaje, sababu jambo la Diamond na Wema ni zito kidogo kulizungumzia kwa sasa hivi. Kwa hiyo acha na siku yake maalum.
Lakini kwa jinsi ambavyo sasa hivi tunaona kwenye mitandao ya kijamii wanafatana fatana sana, Diamond ana comment comment sana kule kwa Wema, na jinsi ambavyo kwa sasa hivi anachekacheka, inaonekana kabisa kwamba kuna habari ambayo ni nzito kabisa, au sio? Hebu tuambie, naona hata kuchekacheka kwao kumezidi, si kama pale awali ambavyo walikuwa.
Kucheka cheka unaweza kucheka cheka, mbona mandondocha wanacheka kama mwana ndugu zao? Unajua chizi akimwona ndugu yake ndo anazidi kucheka.
Ndio.
Anazidi kucheka kwa sababu anafurahi kama ndugu yake. Wema na Diamond hawana ugomvi, hawana tofauti yoyote. Kwa hiyo kucheka inaweza ikawa kucheka kawaida, ndio maana so chochote kuhusu Wema na Diamond, kama ni kweli kama ni uongo, bado sijafahamu. Bado sijafahamu, kwa tutajua. Napenda kusemaga kitu ambacho kipo nakiona cha ukweli. Sipendi kusema ni wapotoshe watu afu mwisho wa siku waje wanione mimi ni muongo. Yaani stori zangu za uongo sipendi. Kwa hiyo bora kitu kama sina uhakika nacho bora ni minye.
Lakini Juma Lokole, si hata wewe unatamani kwamba hicho kitu pia kitokee, au sio? Yaani Wema pamoja na Diamond kurudiana, si unatamani hicho kitu au?
Natamani kwa sababu Diamond ni handsome boy, kijana anajituma, anajua kutafuta pesa, anajua kuendo mwanamke, wanawake ndo wanamtenda, wanawake nao vizabizabi na hawaeleweki. Mwanamke kasupara, sikii mcheza mpira wa Yanga Sports Club sijui. Wa sasa nini? Kwa hiyo akipata mwanamke faraja ya roho yake, basi kwetu sisi tunasema alhamdulillah, ndio tunampokea, na ndio maana tunaona kana sisi mayuda, kwa sababu sisi alipo sisi tupo, hatuwezi kumwacha kisa tumchagulie. Mbona sisi hatuchagulie? Kwa hiyo akija kwa Sepetunga, alhamdulillah, karibu, kwa sababu yeye ndo mama mwenye nyumba, wengine wote wako wanafagia uwanja.
Okay, kwa hiyo mama mwenye nyumba Wema, au sio?
Sasa kumbe
Mhm.
wengine wote wamekuja kusafisha uwanja.
Okay, sasa hebu turudi sasa kwa Aunty Ezekiel pamoja na Kusa. Wenyewe vipi, wanaishi nyumba moja, yani pamoja kabisa au bado kila mmoja yupo kwake?
Hilo sijalijua kwa sababu mpaka ni aliko chakula. Kila siku Mama Kuki huwa ananiita nikatembee nikadhuru. Kwa hiyo acha niende dini alafu nakuja kukuletea majibu yaliyo sahihi kabisa. Kwa hiyo tuwe makini. Jamani, tuwe makini. Ili janga ni zito kuliko tunavyolichukulia. Tusione maigizo. Tusichukulie maigizo tunasikia tu yanaandikwa wa Ummy Mwalimu mheshimiwa anasema takwimu ya wagonjwa na nini, tunaona kama anacheza. Jamani, gonjwa lipo, watu wanapukutika, na ndio maana unaambiwa hivi, kunguni aliyekuwa kwenye kitanda cha mwenzako huwezi kujua maumivu yake mpaka akung'ate na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo tujikinge kabla yule kunguni hajatuvaa sisi wala kutuvaa watu wetu wa karibu.
Okay.
Jamani, watu wanapukutika, watu wanaumwa. Jamani, mnavyoambiwa vaeni mask, vaeni barakoa. Mkiambiwa naweni mikono naweni, mkiambiwa nini, kwa sababu ukishavaa hii mask kwanza inakukinga wewe. Hata mimi mwenyewe nimefanya makosa hapa, siwezi kuivua kwa sababu moja, mtu anaweza akapita akakooa akaendelea na safari zake. Wale wadudu wanakaa ndani ya masaa 4 pale, wanahengheng tu. Wewe mwingine ukipita hujavaa, ina maana unavuta ile hewa, unawavaa wale wadudu, ushafanya nini? Ushaambukizwa. Kwa hiyo tuvae muda wote barakoa kwenye madaradara, mwendo kasi na sehemu yote masokoni tuvae, hata kama sio sokoni.
Aha.
Wewe dada wa kazi, jamani, ndugu zangu ambao mna madada wa kazi mmejaliwa kwa majumbani, Mnunulieni vitenge 30, msonee kabisa. Akienda huko dukani, akienda sokoni avae, akirudi anawe. Jamani, janga ni zito kubwa, tofauti na tunavyolichukulia.